My son is somewhere, my wife is in another place, and I'm at the residence.
Aliyekuwa Rais wa Gabon Ali Bongo na wanaye wawili wamegoma kula kulalamikia madai ya kujitiisha kwa vitendo vya mateso na ukatili.
Right now, I'm at the residence. Nothing happened.
Bwana Bongo alitimuliwa katika mapinduzi ya kijeshi mwezi Agasti mwaka jana, muda mfupi baada ya kushinda kura ya uraisi iliyozozaniwa na kisha kuzuiliwa nyumbani kwake katika mji mkuu Libreville pamoja na wanaye wawili Jalil na Bilal.
Nothing I don't know what's going on. So I'm calling.
Junta pia iliwashikilia mkewe Sylvia Bongo na mwanaye mkubwa Nurudin gerezani wakisubiri kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za rushwa. Katika taarifa ya mawakili wa familia walidai kuwa Nurudin na Sylvia walipigwa na kunyongwa wakiwa kizuizini. Pia wanadai kuwa Nurudin aliteswa, kuchapwa viboko na hata kupigwa na umeme kwa teza. Rais huyo aliyeondolewa madarakani mwenye umri wa miaka 64 aliongoza nchi hiyo yenye utajiri mkubwa wa mafuta tangu mwaka 2009 alipomrithi baba yake ambaye amekuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 40. Mawakili wa familia hiyo wanasema pia wamewasilisha malalamiko katika mahakama ya Paris wiki moja kabla ya kiongozi wa serikali ya Gabon Brice Oligui Nguema kuzuru Ufaransa. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Okul Julius.